Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mabingwa mara tatu mfululizo Simba Sports Club hii leo dimba la Mkapa wakimkaribisha Ihefu ya huko mkoani Mbeya. Tunafahamu Ihefu mchezo uliopita walipoteza kwa kufungwa na klabu ya Dar es Salaam Africans kwa magoli 3-0. Hivyo hii leo moja kwa moja wanashuka uwanjani. Lakini pia tunafahamu Simba mchezo uliopita dhidi ya Majimaji waliibuka na ushindi wa magoli 5-0. Hivyo hii leo kocha Sven bado anataka kuendeleza wimbi la ushindi. Amekuja na mfumo huu wa 4-4-2, ya maana kwamba washambuliaji wawili mbele. Mashabiki wa klabu ya Simba, huu ni mmoja ya mfumo ambao wanaupenda kutokana na kuwapa nafasi washambuliaji wawili. Hebu twende tuangazie kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza hapo baadaye, kikosi cha klabu ya Simba. Nafasi ya ugolikipa Aishi Manula. Aishi Manula tunafahamu uwezo wake, tunafahamu ubora wake, hivyo hii leo moja kwa moja anashikilia lango. Lakini pia namba 2 Shomari Kapombe, mchezo dhidi ya Majimaji alianzia bench, hivyo mchezo wa hii leo anarejeshwa kwenye nafasi yake. Lakini pia namba 3 atacheza Mohamed Hussein Tshabalala, naye pia kwa upande wake mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi. Lakini pia nambari 4 Ibrahim Ame atacheza nafasi hiyo. Lakini pia nambari 5 atacheza Joash Onyango. Wengi wanatazama, je, combination ya Ibrahim Ame na Joash Onyango, kipi ambacho kitafanyika kwa upande wake? Kocha Sven anazidi kumwamini Ibrahim Ame kutokana na ubora ambao amezidi kuonyesha kwenye michezo ambayo amekuwa akipewa nafasi. Hivyo hii leo mchezo wa Ihefu, Ibrahim Ame ndani ya kikosi cha kwanza, na hilo ndio eneo la ulinzi la kikosi cha Simba. Lakini pia namba 6 kwenye eneo la kiungo mkabaji atacheza mzee wa mashuti, mzee ambaye akicheza katikati tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anakunguta mashuti ya mbali. Hivyo Saidi Ndemla atacheza kwenye nafasi hiyo ya namba 6. Lakini pia kwenye eneo hilo atakuwa na kiungo Kratos Chota Chama ambaye kwenye mchezo huo atacheza namba 8. Tunafahamu jinsi ambavyo Kratos Chota Chama pale ambavyo anakuwa ameanza kwenye kikosi, jinsi ambavyo amekuwa anaupa uhuru ushindi wa klabu ya Simba. Hivyo atacheza kwenye eneo la kiungo. Lakini pia winga wa kulia atacheza Luis Miquissone. Tunafahamu uwezo wake, tunafahamu ubora wake, jinsi ambavyo mabeki wamekuwa wanapata shida, jinsi ambavyo mikimbio yake imekuwa inawasumbua wachezaji wengi. Hivyo atacheza wingi wa kulia. Wakati huo winga wa kushoto atacheza Francis Kahata. Takriban michezo ya hivi karibuni amezidi kuaminiwa na kocha Sven van der Broek. Hivyo Francis Kahata mchezo wa leo dhidi ya Ihefu anapewa nafasi kwa mara nyingine. Lakini pia kwenye eneo la washambuliaji ataanza Chris Mugalu ambaye atasimama kama namba 9. Lakini pia namba 10 atacheza Meddie Kagere. Washambuliaji wawili, washambuliaji wote wana uchu wa kufunga, wana uchu wa kutafuta ushindi, wana uchu wa kutafuta kile ambacho wanakihitaji. Tunafahamu ubora wao, tunafahamu kile ambacho Mwenyezi Mungu kawapatia. Wao wanahitaji ni kitu kimoja tu, kufunga goli.
Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Nirejee tuweze kufahamu. Alafu pia usisahau kutoa maoni yako kwa kikosi hiki. Simba watatoboa mbele ya Ihefu. Nambari 1 Beno Kakolanya, 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, nambari 4 atacheza Ibrahim Ame, nambari 5 Joash Onyango, nambari 6 Saidi Ndemla, nambari 7 Luis Miquissone, nambari 8 Clatous Chota Chama, nambari 9 Chris Mugalu, nambari 10 Meddie Kagere, nambari 11 Francis Kahata. Lakini pia kwenye eneo la lango Aishi Manula akiendelea kushikilia lango vilivyo. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.